Una bahati. Mimi nilijua labda unanikataza kuingia ndani kwa sababu una mwanamke. Kumbe nilikuwa nakuhisia vibaya tu. Lakini Gozi, naomba ninapotoka hapo usiache kunitafuta. Mimi naenda.
Mauzauza, mauzauza, hayaishi mauzauza, yeah. Oh mama, mama, mauzauza, mauzauza, mbona hayaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia.
Kwa nini unapenda kufanya vitu kwa kujiambia bila hata kunishirikisha mimi? Kwa nini? Nakuuliza wewe, kwa nini? Gozi, hivi utaacha lini tabia yako ya kunidharau? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kuwatoa watu huko na kuwaleta hapa? Hiyo tabia mimi si nilikukataza? Kwa nini unapenda kufanya vitu kwa kujiambia bila hata kunishirikisha mimi? Kwa nini?
Mbona kivumbi leo? Huyu mwanamke anaonekana amecharuka sana. Sijui amemfanya nini yule. Ila yule mwanamke hajamuona, maana kutokana na maelezo yake inaonekana hajaona chochote. Sema naelewa, kuna uwezekano atakuwa hajamuona, maana huyu sio kiumbe wa kawaida, ila baridi tu.
Kitu kingine inaonyesha wewe haunipendi. Mbali na kutokunipenda, haunijali na haunithamini. Kwa sababu haiwezekani unamleta mwanamke mwingine sehemu ambayo tunaishi mimi na wewe. Umefikia huko Gozi, ina maana ndio umenichoka kiasi hicho. Unataka niondoke? Jibu, unataka niondoke? Unakataa nini? Na wakati unayafanya hayo kwa makusudi kabisa. Sasa kama ni hivyo, sitaki tena nikuone upo na yule mwanamke. Sawa?
Jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka.
Nafikiri umenielewa.
Maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, oh mapenzi, haya mapenzi, oh. Ah, ona, ona, na, na.
Sawa, nimekuelewa, lakini hili jambo mi naona tungelifikisha kwenye familia, maana swala la mtoto sio dogo. Tunaweza tukaamua mimi na wewe hapa, baadaye watu wakaja wakanitoa mimi akili.
Lakini mamdogo, mimi na wewe ndio wahusika wakubwa sana wa yule mtoto. Tena sana wewe ndio ulikuwa kipaumbele changu namba moja wa kumlea Judy kuanzia uchanga wake mpaka pale alipofikia. Mimi nilikuwa nikienda kwenye kazi zangu, mtoto nakuachia wewe. Unakaa naye kuanzia asubuhi mpaka usiku unakuja kumfuata. Kwa mimi na yeye tukikaa inatosha. Au wengine watafikishiwa tu habari, sio lazima mpaka tuwashirikishe kila kitu.
Basi sawa, kama kwa upande wako wewe umeliona hilo jambo halina shida, mi pia kwa upande wangu sina tatizo. Wewe mwambie tu aje tuweze kulimaliza. Alafu mimi na wazo hivi, kweli yule baba akimchukua mtoto utaweza kupata huduma? Kwa nini huyo mtoto asibakie kwako ili aendelee kumhudumia? Sababu akimchukua, mimi nafikiri ndo atakuwa imeishia hapo.
Hilo jambo unalolisema kama kweli mamdogo, eh? Lakini kama tukisema tumpe ruksa ya mhudumie huyo mtoto, Tutapataje hizo pesa za fidia? Na mimi hizo pesa nazihitaji, na ndio maana ile jambo sijataka kumshirikisha mtu yoyote, nikakuletea wewe mkubwa wangu.
Wewe tena kwenye hela uambiwe kitu, lakini mimi aka nitasema nini? Kama umeamua haya, maamuzi unayo wewe mwenyewe.
Yaani mama mdogo bwana, muda mwingine unakuwa muoga, lakini wewe.
Vipi hapo bi mkubwa?
Vipi kuhusu nini?
Oya sister, kuna nini hapa? Mbona sielewi? Sikiliza. Unajua mazingira mimi mada yote mimi nimesikia. So unajua. Mimi nimesikia kuhusu mazingira mtonyo hapa mnaongelea kuhusu hela. Sasa kimazingira hapo najua mwenyewe mjomba wangu huyo. Muda mwingine mimi nilikuwa nampa madini yule pale yule. Wanasema nini? Education is better than money. So unajua. Sasa dakika za mwisho anakuja kutokea mazingira ya fununu, mzee wake anataka kutoa. Nyie mnasema pesa za kwenu pekenu. Oya sikilizeni. Hizo pesa tunagawana wote. Kwa huyu tumemlea wote mnajua.
Mtu gani hizo pesa za kwako? Hapa tunazungumzia kuhusu masuala ya shule. Judy babake anataka kumgomboa mpeleke shule. Haya, hizo pesa unazitaka wewe unasoma? Kwa hiyo wewe kwa ualimu gani uliokuwa nao mpaka ukamfundishe mwanangu? Yaani kumwambia hizo education is better than money ndio umefundisha mwenyewe, unajua una bonge la mwalimu eh? Uko kumtia makonzi ndo kulea. Mama mwenzako alikuwa anahangaika hapo usiku na mchana, alikuwa anamlea Judy. Kwa fungu likitoka lazima apate, lakini sio wewe alikuhusu. Kwanza toka hapa, tuna mambo yetu ya maana tunazungumza sisi.
Au sio? Baridi sema yapo yenyewe chewa. Sikia sasa una tajelo hapo nikachukua chiga.
Kuvuta kufundisha nani jelo nikuge mimi? Sina jelo wala 250. Ale kufundisha kuvuta ndio atakikupa jelo.
Baridi sema hapo yenyewe chewa mida. Sema bi mkubwa usinisahau kimtindo. Nipate hata mtaji wa skanka.
Na chindi charara kichapa magara ndacheroba. Tatizo lako we una haraka sana. Nilikwambia urudi ukimaliza siku 7. Leo umerudi ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 6.
Umeona? Mimi waga napenda watu waelewa sana. Kwa sababu huwezi kumiliki pesa akili yako kama haijawa timamu. Kwa nini unafanya vitu tofauti na nilivyokuelekeza? Utaweza kweli wewe kudumu na utajiri?
Mtaalamu, lakini sio kwa ubaya. Mimi nimekuja hapa ili nijue tu. Uliniambia natakiwa nirudi siku ya 7. Lakini nimekaa nimefikiria sijajua hiyo siku ya 7 ni saa ngapi. Na ndio maana nimekuja ili uweze kunipa maelekezo aliyojitosheleza ili nisije nikakosea.
Na chindi charara kichapa magara ndacheroba. Tinkumanya saa zinga. Kazira gobe saa zinga, turamanya saa zinga.
Lakini bado unanichanganya kwa sababu mimi nimekuuliza swala la saa. Hiyo siku ya 7 natakiwa nirudi saa ngapi? Sasa unavyoniambia sijui unavyoniongelesha kilugha unaniambia sijui saa zinga, mimi naelewa nini kuhusu saa zinga?
Vipi babu, mbona tia nuksi kwa maduka ya watu eh? Mbona kama hivyo babu? Ah, Gwaiman.
Ah, familia.
Vipi mwanangu? Mbona kama hivyo?
Da, kaka huwezi amini. Ndugu yako nimetapeliwa. Yaani nimekuja Kariakoo, nimenunua kompyuta, nimetumia wiki moja tu. Yaani ninavyokuambia ilikuwa inanisumbua hatari. Hivi ndo nimekuja kuwarudishia.
Ah, mwanangu na wewe umezidi ushamba. Hii ndio Kariakoo. Tuulize sisi watoto wa mjini. Wenzako wote wananunua kompyuta kwa Mcha Mungu kompyuta. Wewe wa wapi babu?
Ah, kwa nani?
Kwa Mcha Mungu Kompyuta, huko ndio unapata bidhaa original na kwa bei nafuu. Acha kuwa mjinga mjinga ndugu yangu, twende nikupeleke.
Ehe, kwa hiyo hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta eh?
Ndo hapa kakaangu, wala hujakosea. Karibuni sana.
Kwa hiyo nikitaka hii kompyuta full yote napata kwa shilingi ngapi?
Hii unapata kwa 250,000 tu.
Kaka, sipigwi hapa. Mbona unauza bei rahisi sana?
Kaka, kama nilivyokuambia, hapa ndio kwa Mcha Mungu Kompyuta, bidhaa original na kwa bei nafuu.
Ha? Sasa kwa hiyo nikitaka na hard disk pia napata?
Ndiyo, hard disk pia unapata kuanzia GB 500, terabyte 1 hadi terabyte 12.
Ha? Basi nifungie vyote.
Sawa.
Kwa huduma za kompyuta na computer accessories, fika kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tupo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, mkabala na kanisa la KKKT. Au kwa mawasiliano zaidi piga 0629 207117 au 0766 248485. Mcha Mungu Kompyuta, tunajali ubora wako. Karibu.
Sijui ni saa ngapi, ila ikifika saa ngapi tutajua ni saa ngapi. Nenda ukamalizie siku moja iliyobaki, utarudi hapa siku ya saba. Bwakya butakeile kabulakia turabona.
Hasa ni kitu gani kinachokufanya wewe uone kama ana mwanamke? Kwa sababu niliambiwa umeingia mpaka ndani na haujaona chochote.
Ni kweli ulichokisema, ila mimi nasema hivyo kutokana na maneno yake na kwa jinsi alivyonipokea. Maana hapo mwanzo hakuwa hivyo, sasa hivi amebadilika sana. Ndio maana mimi nahisi kama ana mwanamke mwingine.
Mimi nafikiri hiyo sio riziki yako. Kama unaona amebadilika, basi unatakiwa kuendelea na maisha yako kuliko kuendelea kumng'ang'ania. Mwisho wa siku yakakukuta makubwa. Au wewe unaonaje shoga yangu?
Wewe unaona ni rahisi kama unavyofikiria? Mimi yule mwanaume nimehangaika naye sana, na sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Alafu nimwache kirahisi rahisi tu waje wafaidi wengine. Unajua hata mimi nilivyoambiwa Gozi amefanikiwa sikuamini, ila nilivyoenda kwake ndio nimejua. Kwa hiyo siwezi kuachia wanawake wengine waje wafaidi.
Basi huenda amebadilika kwa sababu ya hizo pesa.
Mimi sidhani kama ni hivyo. Mimi nitaendelea kupambana. Lakini pia nashukuru kwa ushauri wako. Acha mimi niende nyumbani, tutaonana.
Basi poa, baadaye.
Oya mwamu, mbona kama hivyo sasa?
Vipi wewe? Mbona unanisimamisha kama ni mwezio?
Sema sometimes mwamu unaona feli. Asa mtu amekuita tu unaanza kung'aka vipi? Sema baridi tuachane na hayo. Kimazingira sisi tumekaa kikao cha kifamilia, si unajua? Afu nimesikia kwamba unataka kuja kumgomboa dogo Janja. Kimazingira unajua yule pale mimi nimemlea yule. Si unajua? Wewe kipindi hicho unakula bata huko una enjoy, unaruka mapiano, unacheza huko, si unajua? Ujue yule pale dogo Janja anakula nini, anaishi vipi yule pale. Oya tumepagamisa si wenyewe, yani tunajua si wenyewe tumeruka viunzi gani mpaka yule pale dogo Janja amekuwa. Si unaelewa? Sasa pointi hapa ya mimi kusimamisha hapa. Kimazingira mtaani mimi wamenituma. Wamesema kwamba ile dusko la kumgombolea dogo nini kimazingira nipe mimi. Si unajua?
Yaani familia wamekutuma wewe kuja kuchukua hela za kumgombolea mtoto. Sikiliza nikwambie. Mimi naitwa Kikoti, ni mtoto wa Dar es Salaam. Sitapeleki ovyo ovyo, boni hiya hiya. Huo ujinga ujinga wako apelekewa uniwazio. Mimi rangu haitoki hivi hivi yani. Ukiona hela natoa ujue mfanywa kazi hiyo. Sasa utasemaje familia imekutuma kuja kuchukua pesa kwangu? Au unataka kunitapeli? Eh? Mwamu, kama unataka pesa za bure zipo, au nikupe pesa za bure mama wangu? Eh? Wewe mama wangu usiogope.
Mimi nakupa pesa bure ukatumie.
Ah, mwamu sema hapo unafeli. Mbona kama unataka kuniletea mazoea sasa? Au unaona mimi ankotie? Unaona mimi kisura Mbeya? Wewe sema tu kimazingira kama umeshtukia mchezo ile julikane moja, lakini sio namba kwamba unataka mimi kunipa hela za bure. Inakuwa ukamwe.
Mwamo, mimi nishagundua wewe una rosto. Muda mwingine ukiwa na shida unanyosha tu, sio unaleta porojo porojo zako kama hizo yani. Sawa? Acha mimi nikupe rondo kavute.
Pesa. Pesa.
Sema mwamu una akili sana. Wewe genius. Yaani ilikuwa kila nikitaka nikuingize kwenye mfumo unachomoa. Kila nikitaka nikuingize unachomoa. Ila sema sio kesi, kwa mazingira umeniokoa hapa yenyewe. Nilikuwa na rosto. Ila mwamu ungeingia kwenye mfumo leo ungefly wewe. Ningekupiga za kichwa. Yaani mifuko yote ingekuwa imetuna, si shilingi ngapi. Oya, yaani ninavyokuambia kwa machizi boti wote wangefly mwanangu. Wangeruka na vismati, wangeruka na skanka, oya wangeruka na vidabo kike, wangeruka na vishombo shombo kama vyote. Wanangu wake na mapangasha, wanangu wake na Ngado MC. Oya, sema baridi hapo wenyewe, ile mazingira umestendia. Unajua. Sema usikasirike sasa. Mazingira sema mwenyewe umeruka sana dada yangu, si unajua? Umeichapa sana. Umeichezea kinoma noma. Yaani ningekupiga leo hapa ndio ingekuwa mahali ya sister yangu. Si unajua zile. Sema mwamu hapo umenichanganya hapo. Wewe umejuaje kama mimi nataka nikupige?
Yaani ulipolalia wewe ndipo nilipoamkia mimi. Huwezi kunitapeli kizembe hivyo. Ushapata hiyo hela nenda kavute.
Au vipi? Itikeli au sio? Mazingira tinginya. Tinginya kachomoa. Kuna msemo unasemaga kwamba oh, akili nywele. Mbona yule ana upala? Eh? Au hao ndo watu wa Wakanda forever. Sema baridi hapo wenyewe. Ila angejaa. Mbona shangwe?
Aileen, unajua nashindwa kuelewa. Wewe umenitoa kule, umeniambia kwamba tuje kwako tuongee. Lakini tumefika hapo umebadilisha nguo, umevaa huo mtandio. Una maana gani? Kuna mazungumzo gani hapo ukiwa katika hali kama hiyo?
Jamani, hasa kuna shida gani mimi nikiwa katika vazi kama hili? Wakati nipo na mpenzi wangu. Na isitoshe, ni muda mrefu sana tujaonana. Nimekumisi na kuhitaji.
Aileen, unafahamu nini? Hebu acha usifanye hivyo Aileen.
Toa nguo. Toa nguo.
Sasa.
Baby, kwa jinsi nilivyokumisi, tusipoteze hata muda. Nataka uikumute mpaka iwake moto.
Lakini Aileen,
Ah, baby, njoo basi.
Ha? Una katokea wapi? Watu tulikuwa wawili tu na yule mwanamke ameenda wapi sasa? Sije kuwa huyu ananiletea mauzauza huyu. Inawezekana ananiletea mapicha picha, sio yeye wala nini. Ah, bwana leo liwalo na liwe, mimi naichapa bwana. Kwa stage hii.
Siwezi kuendelea kuvumilia.
Mauzauza, mauzauza, hayaishi. Mauzauza, yeah. Oh mama, mama. Mauzauza, mauzauza, mbona hayaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma.